Nyahururu hoye! Mumeona Riggy G? Tufungue kidogo, tufungue kidogo. Asante, Your Excellency, take us through.
Haya, haya, haya. Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Andũ a nyũmba itũ. Haya, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ Kasongo. Haya, wewe hapana sukuma watu sana wewe. Wewe goja. Haya, weka hii mabango chini tafadhali. Tuweke hii mabango chini yote. Hii mabango yote tuweke chini. Hii mabango tuweke chini. Wewe ukiweka mabango yako hapa, sitakupatia kuongea. Tunataka wananchi waone Riggy G, si ndio? Weka hii mabango chini. Wewe, hii yako Inange weka chini. Kiongozi, ukikataa kuweka hii mabango chini, hutaongea kwa hii mkutano. Weka hii mabango chini wewe. Wacha niseme, ile aspirant mabango yake itakuwa juu, hataongea kwa hii mkutano. Tunataka wananchi waone viongozi. Katiguo, mimi nataka aspirant hapa. Msipigane hapo, ngoja. Andũ a Nyahururu, andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie, ona ciathira kara, ona Kasongo atũherithia, ona athũkia gĩthomo, agathũkia thibitarĩ, agathũkia ũrĩmi, agathũkia biacara. Ndoria atĩrĩrĩ, andũ a Nyahururu, nĩ mũĩ kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ? Gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Kĩrĩa gĩa gũthikĩrĩria ground. Ndauga DCP mũkauga sikiza ground. DCP! DCP! Mimi nimekuja kusikiza ground, si ndio? Hapa Nyahururu munasemaje? Ate Nyahururu mnasemaje? Nyahururu mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Hiyo ni vijana, msijali, tuendelee na mkutano. Harambee! Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Hiyo ni vijana wadogo wanatumwa na ile msaliti wa jamii anaitwa Mwangi Kiunjuri. Ni aibu si aibu? Huyu Kiunjuri aende asiende? Nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ nĩguo Kiunjuri ũratũma anake haha moke mathũkie mũcemanio nĩ augĩrwo mbu. Kiunjuri augĩrwo mbu, augĩrwo mbu. Kiunjuri aende asiende? Harambee! Mimi naomba wewe security hapo, wewe security, mrelax hapo, mkutano iendelee. Hapana sukuma wananchi. Wewe security hapo, hapana sukuma wananchi. Andũ a Nyahururu, ndiagĩũka, nĩ ndoka, nĩ ndoka, ndacokia ngatho nĩ mahoya manyu. Ruto aratũmanĩte kanitha-inĩ ũthaya njoragwo rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ na mũtongoria. Ngai aratũiguĩra tha, aratũmenyerera. Ruto ndakũnina nyũmba ĩno itũ nĩguo. Na niĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, ndigwĩtĩkĩria Ruto anine nyũmba ĩno itũ ndĩ muoyo nĩguo. Harambee! Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Kasongo ni one term, si one term.
Shida yetu watu ya Laikipia na watu ya Nyandarua ni wasaliti wa jamii. Mjumbe wenu Wachira Karani ni msaliti wa jamii yetu. Wachira Karani aende asiende? Wangapi wanasema Wachira Karani aende? Wachira Karani aende? Harambee! Ainũke kana ndakainũke? Ni msaliti si msaliti? Msaliti mwingine hapa Laikipia ni Mama County Jane Kagiri, ni msaliti wa jamii yetu. Jane Kagiri aende asiende? Ni one term si one term? Wangapi wanasema Jane Kagiri aende? Jane Kagiri aende? Harambee! Harambee! Hapa Laikipia nataka nitangaze adui mkubwa wa jamii ya Mkikuyu ni Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, ndiyo anauza jamii yetu kwa William Ruto. Harambee! Siku kulikuwa na maandamano ya Gen Z, Mwangi Kiunjuri alienda kwa Ruto akamwambia hata vijana ya Wakikuyu ndio walitaka kupindua serikali, hata vijana 20,000 ndio Kasongo na Kindiki akaamuru vijana wa Kikuyu wapigwe risasi wauawe. Kiunjuri ni msaliti si msaliti? Kiunjuri ni mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Kiunjuri ni wetho ya community itũ. Thayũ wa Mũgĩkũyũ ũkoneka Kiunjuri ainũka, ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Kazi ya Kiunjuri ni kuuza jamii yetu kwa William Ruto. Wewe Kiunjuri na ni Mkikuyu, kwa nini unachukia Wakikuyu? Kwa nini unaambia Ruto auwe watoto wetu? Kwa nini unaambia Ruto avute Wakikuyu kazi? Wewe Kiunjuri, wewe ni adui ya watu ya Mlima Kenya, na hii Wakikuyu watafundisha wewe adabu. Kiunjuri aende asiende? Ati arauga nĩ arenda gĩtĩ kĩa gavana, ati arenda gĩtĩ kĩa gavana, no mũmũhe. Aende asiende? Aende asiende? Unajua, nimeona juzi hii wajumbe ya Mlima Kenya wakilia ati Soprano asitolewe kuwa naibu wa rais. Nyinyi mlikuwa na kiti ya naibu wa rais ya mwanaume kamili Riggy G, alikuwa anaangalia Ruto kwa macho na kumwambia akome. Mkapewa pesa mkamfukuza, mkaletewa sanamu, mkaletewa robot. Hii mtu anaitwa Soprano. Soprano ni bure si bure? Unajua anaitagwa na Ruto, anaambiwa wewe Soprano, yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, chukua hii maharagwe upeleke Laikipia. Wewe Soprano, chukua hii pesa ukahonga Wakikuyu. Wewe Soprano, piga watoto wa Gen Z risasi. Ni bure ni si bure? Soprano aende asiende? Soprano aende asiende? Wangapi wanasema Soprano aende, aende, aende? Harambee! Ya mwisho ndio niite makazini wetu. Mimi kama kiongozi wa jamii nimejitolea kuunganisha jamii yetu. Sisi tutaungana kama simiti, Wakikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Watu wetu, nguvu yetu kama jamii ni kukaa pamoja. Tumekubaliana? Wangapi wanasema tukae pamoja, tukae pamoja? Mimi Mungu amenisaidia, nimepata marafiki wa kukaa na sisi. Sisi tulienda hasara kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Ndio tumeunda nyumba yetu, chama chetu cha DCP. Hiyo ndio ngao yetu na ndio kesho yetu. Mimi Mungu amenisaidia, nimeenda Ukambani, nimetafuta our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee! Harambee! Nikatoka hapo nikaenda magharibi, nikatafuta kuzo mwingine, Governor George Natembeya. Harambee! Nikaenda Meru, tukatafuta ndugu yetu Mumeru, organizing secretary wa DCP, Captain Senator Mithika Linturi.
Nikatoka hapo nikaenda Embu, nikatafuta ndugu yetu Muembu, spika wetu Attorney General Mheshimiwa JB Muturi. Tukatoka hapo tukaenda Western tena, kijana wa Manu alisaidia Mwai Kibaki, tukatafuta ndugu yake cousin wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hapo Nyandarua, hapa Laikipia niko na seneta wetu Gitungati, Mheshimiwa Seneta John Kinyua. Hapa Nyandarua niko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia. Niko na kijana wangu ambaye ninampenda Gitungati ya Nyandarua, Senator John Methu. Harambee! Harambee! Pale Kirinyaga niko na Gacheri Gaito. Na kwa hivyo watu wangu, kwa sababu giza nataka kuingia, nataka sasa mjitayarishe. Wewe security, wacha kupiga mtu hapo. Wewe wacha. Wacha kuumiza mtu. Wacha hiyo maneno. Harambee! Harambee! Andũ aitũ nĩtwaiguithania. Nĩtwaiguithania. Nataka sasa tujitayarishe, tumukaribishe our cousin, rafiki wetu wa mlima, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Hey. Asanteni Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Murega ndoito. Murega. Mwaseo. Unajua ni mkuso. No muyomererie. Unajua hapa tumepita mji inaitwa Wiomererie. No muyomererie. Ona kadhira kara. Sasa kwa sababu ya masaa, mimi nikiwata Ruto aone vile dunia nzima ya Kenya imeamua aende nyumbani na yeye ni one term. Nataka nione wanasema Ruto one term, hiyo picha itokee one term, one term, one term ya Ruto, one term. Harambee, harambee. Na mimi unajua ni mtu ya Wiper, na hakuna tofauti ya Wiper na DCP. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kutokana na minyororo ya hawa wahuni ambao wanaua watoto wetu? Declaration ya hapa, declaration yetu ya Nyahururu, Ruto anasema watoto wapigwe risasi miguu. Sisi tutaamua badala ya kupiga watoto miguu, Ruto tutampiga risasi moja kwa ndebe. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani Ruto? Kwa hivyo tuko na timu kubwa hapa ambaye ndugu Riggy G atawajulisheni, na nyinyi wacheni kusukumana, watu wa pamoja wanasukumana wao kwa wao. Wale jamaa poeni jameni, you don't have to push each other, you're only there, four of you. Wacheni kusukumana kwa sababu tunaelewa umati. Mimi nimewahi kuja Nyahururu mara nyingi, lakini leo munipigie makofi, tumevunja rekodi Nyahururu. Sijawahi kuona halaiki. Kuna jambo linafanyika, Wakenya wamechoka. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si tulileta elimu ya bure? Tunawahakikisheni, Ruto anasema yeye ndiye mwenye akili, hajui. Anamuita Riggy G mkabila, mkabila yule mkubwa zaidi ni William Ruto, si ni kweli? Kwa hivyo tujiandae, tushikamane, tushikamane na tuwe na utulivu na tujue kwamba sisi wenyewe ndio tutakomboa Kenya yetu. Tutasema, tumeongea Subukia, sema vijana kutoka Laikipia, Mount Kenya region wakienda kuomba wapatiwe kitambulisho inakaa karibu miezi 6.
Kwa sababu Ruto anaogopa akipata kitambulisho watachukua kura wampeleke nyumbani. Wangapi wanasema tutachukua kura kabisa mpaka aende nyumbani? Hiyo ikifanyika itakuwa jambo la busara zaidi. Ninaandamana na viongozi wa Wiper ambao ndugu Riggy G atawatambulisheni. Wakati Ruto alimtoa Riggy G suruali ikabaki ya ndani, sisi wana Wiper tunasema hatuwezi kukubali, tukamfunika. Badala ya hao watu ambao wangemchunga, timu ya Wiper kwa Senate, timu ya Wiper kwa National Assembly wakiongozwa na Mheshimiwa Robert Mbui na Senator Wambua kutoka upande wa Senate, walisema kufa driver, kufa makanga. Tulifanya jambo la busara. Kwa hivyo wote wale waliimpeach Gachagua mwaka ujao watakuwa impeach na wananchi. Wangapi wanasema wote hao watakuwa impeach na wananchi hawa? Kwa hivyo nawashukuruni sana, tumefurahi. Mimi nimeona mabadiliko, mapinduzi. Ruto hawezi kuiba kura inayokuja, msiwe na wasiwasi, hawezi. Tuna kila mbinu, tunatumia kila mbinu tuhakikishe kwamba kura ya mwananchi italindwa na mwananchi mwenyewe atailinda. Ndio mambo ya hayo ya Ruto, hata kuuza passport ya Kenya ameuzia wahuni kutoka Sudan. Sasa passport ya Kenya haina maana. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba huyu mtu huyu ambaye ameharibu hata sura na heshima ya Kenya ametolewa nyumbani, anakuwa one term. Semeni one term. Asanteni Laikipia, Mungu awabariki na walinde.
Tuko na gavana. Is Natembeya with us? Gavana wa Trans Nzoia, our cousin, the Honorable George Natembeya.
Haya, Nyahururu oye! Nyahururu oye! Mumetoka kutoka. Hii ni dalili kwamba mabadiliko yamefika Kenya, na mimi naamini mabadiliko yanaanzia hapa, si ndio? Watu wetu, kila kitu katika taifa la Kenya kimeharibika. Hakuna jambo hata moja ambayo inaenda vizuri, na ndiposa tumesema kwamba 2027 ni mwaka wa kujikomboa sisi. Muko tayari kujikomboa? Muko tayari? Mimi nimekuja na ujumbe kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Kakamega. Huko wamesema ni one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Kenya haiwezi tena kustahimili miaka 5 ya hii serikali. Serikali ambayo imegawanya Wakenya, iko na ukabila, iko na mapendeleo. Hata saa hizi wanasema tu uongo. Wanasema wameajiri walimu 100,000, lakini kati ya walimu 144,000, 44,000 ni temporary, wanalipwa shilingi 15,000 peke yake. Mutakubali hiyo? Mutupatie nafasi tuongoze taifa la Kenya vile nchi ya Kenya inatakana kuongozwa. Na watu wetu msikuwe na wasiwasi. Hii timu mnaona hii tunacheza kwa Premier League. Ile ya Ruto hiyo ni ya Village League, si ndio? Sisi hatutagombana, tunapanga timu ambayo itakuwa na captain, itakuwa na wachezaji hodari, kila mtu anacheza namba yake, but at the end of the day ushindi utakuwa wa timu yote. Tuko pamoja. Mukisikia mtu mwingine, hii 2027 itakuwa kati ya Ruto and the rest of Kenyans. Tumeelewana? Mukisikia mtu mwingine anakuja kupitia katikati ata anataka urais, huyo ni mtu ametumwa na serikali kuja ukawa upinzani. Mtakubali maneno kweli? Hatutakubali personal interest ya mtu mmoja is sacrifice the interest of the entire nation. Na hii kura yetu haiwezi kuibwa watu wetu. Mimi niko Mando na nitakuwa hapo. Kura haiwezi ibwa, kura haiwezi ibwa. Kama wanapanga kuibwa kura, hakuna kura ya Kenya itaibwa wakati huo. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Wakileta pesa mkule pesa.
Maana hiyo pesa ni yetu, si ndio? Kula hiyo pesa na madharau, hata usifanyie jambo la maana. Kula pesa, lakini kura weka mahali ambayo inastakiwa. Tunakubaliana? Mtupigie kura, mambo ya pesa, kula pesa yao. Tuko pamoja? Nao kule kwetu tukikataa mambo mabaya tunasema tawe, si ndio? Tunasema asha, si ndio? Hiyo tawe mkipiga, Rais Ruto hawezi kulala. Mimi nataka Nyahururu na hii dunia nyinyi mjue nilikuwa regional commissioner hapa, si ndio? Nilikuwa napambana na majangili. Hii ingine tutashinda kweli? Nataka tufunge, tupige tawe mpaka State House isikie, si ndio? Wapi kijana yangu, shika hivi. Wacha tufunge. Funga hivi, funga. Muona Mnyoro amefunga. Nikisema kitu mnasema asha ama tawe, si ndio? Haya, twende twende twende. Ufisadi, ufukara, ukabila, mapendeleo, tear gas, tear gas, risasi, risasi, Kasongo, Kasongo, UDA, UDA. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana.
Asante. Our brother from Meru, Captain Senator Mithika Linturi.
Nyahururu oye! Nyahururu oye! Harambee! Harambee! Hii ndio Nyahururu. Haki ya Mungu. Hawa ni watu wetu. Ni kura ya DCP na upinzani. Wacha sasa mimi niseme moja sababu ya wakati. Tumefika hapa kuhakikishia ya kwamba vile nyinyi watu wa Nyahururu mmejitokeza, vile mumeamua, nataka kuwaambia ndugu zenu kutoka pande ya Meru wako na imani, wako pamoja nanyi, na nataka kusema ya kwamba vile kulivyo, sababu kura yetu ndio ilimfanya huyu mlaghai, huyu mkora, huyu mwizi akawa rais. Saa hii kura yetu Rais Ruto hawezi pata. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Niwaulize, kobe akipandishwa pale kwa muti alafu aanze kujigamba hata ni yeye amepanda, kobe ako na miguu ya kupanda mti kweli? Si ni sisi tulimfukisha hapo? Sasa tunataka kuambia wewe Kasongo, tunakuteremsha chini. Ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, wewe na jamii yako na watu wako wote ni PO Box Sugoi. Ni PO Box wapi? PO Box wapi? Tunapeleka Kasongo nyumbani sababu hana heshima ya katiba, hana heshima ya sheria zetu. Ninyi ule sababu mlipiga kura 2022, si ndio? Mlipiga kura ama mkupiga kura? Sawa, kama mlipiga kura, mliona jina ya Riggy G kwa ballot box, kweli ama urongo? Silikuwa na Kasongo na Riggy G. Sasa nyinyi ndio mlituma wabunge waende wakamfukuze. Mliona Soprano kwa ballot paper kweli? Hayo yalikuwa mapinduzi ya kutumia wabunge wetu, na nataka kusema hao watu wote tuungane pamoja, pamoja na Kasongo na nyoka tuue pamoja na mayai yake.
Asante.
Harambee!
Thank you.
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Haya, very briefly, kiongozi wetu kutoka Embu, the Honorable Justin Bidan.
Nyahururu oye! Harambee! Nyahururu. Ũhoro nĩ mũthiru. Kasongo e mũciĩ. Tariki 10 August 2027. Ni hautole. Sasa mimi nataka kuuliza tu jambo moja haha Nyahururu. Mumesikia vile Ruto anapeana passport ya Kenya kwa jangili kutoka Sudan. Majangili kama hao mwaka wa 1998 ndio walipiga bomu pale American Embassy.
Watu wengi sana kutoka hapa Nyahururu wakakufia pale. Sasa Ruto, ni unataka damu ya watu wangapi wa kutoka Nyahururu? Eh? Ndio sababu tunasema William Ruto ni one term. Harambee! Harambee! Alafu tuseme hivi, William Ruto, hata ukijaribu kujificha kwa IEBC, mimi nataka kupatia IEBC tahadhari ya siku 7. Hiyo contract ya Smartmatic, mambo ya kupiga kura umalize, la sivyo tutakutembelea nyinyi nyote tuwang'oe kwa ofisi. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wetu.
Haya, tuko na kuzo wetu, our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa.
Nyahururu hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Nyahururu, muriega, muriega rigi, Ngai no mwega, nenda ciothe. Hapa Nyahururu, murauga atia? Murauga atia? Murauga atia? Ateke, ateke. Nataka mseme Kiunjuri asikie, sawa sawa. Nataka mseme huyu Kasongo asikie, sawa sawa. Murauga atia? Murauga atia? Ateke, ateke. Mumeamua aende asiende? Hebu nione one time, one time. Sisi leo tumekuja hapa Nyahururu, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siku ya leo tuko na kiongozi aliyezaliwa Mlima Kenya miaka 61 iliyopita, mtoto wa Mau Mau, ametoka Nyeri, amelelewa mlima huu, amekuwa kiongozi, kiongozi shujaa asiyeogopa na ambaye amekuja akawa the second deputy president of Kenya. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mumejua leo ni birthday yake. Popote ulipo, nataka uwish Bwana Riggy G happy birthday. Mwambie Riggy G happy, happy, happy. Mmefurahia kijana wenu huyu? Mmemfurahia? Ah, wapi DJ? DJ wapi your birthday? Nasikia watu wanataka wimbo. DJ. Mnamwimbia happy birthday. Lakini kuna jamaa anaitwa Kasongo. Alitaka amalize huyu kijana wenu. Alitaka amzike kisiasa. Akampiga teke kutoka kwa serikali yake. Kule kwetu wanasema ukipiga chura teke unaifikiria unaiumiza, kumbe unaisaidia iruke ifike wapi? Ifike wapi? Mbali. Huyu jamaa tangu atoke Kenya hii sasa, katika lineup yetu ya kuunda serikali ya one term, huyu ni kama ile boma inaitwa B2 boma. Kule upande wa Iran kuna vita sasa. Ile ndege ya nguvu zaidi iliyo na bomu kubwa zaidi inaitwa B2 boma. Huyu ndio yule kiongozi ambaye tunamtegemea kwenye lineup yetu. Leo tumetoka naye kule Nakuru. Jana tukiwa Nakuru tumekumbusha watu wa Nakuru ya kwamba Mwai Kibaki, Wamalwa kijana, wakiwa na Charity Ngilu walikutana Nakuru na Kalonzo, wakakutana na yule jamaa anaitwa Raila, wakaunda serikali. Mnakumbuka tulipotoka Nakuru tukapita Nyahururu, tukatoka hapa tukaenda Nyeri na mzee Kibaki, tukaenda hadi Othaya tukapeleka mzee nyumbani. Tulipotoka Othaya tukarudi Nairobi.